5 5 Qur'ani. Haya, 5 5. Haya, hebu uliza tukusikilize. 5 5.
5:5 Qurani. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende
Leo mmehalishiwa kila vilivyo vizuri, na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu, na chakula chenu ni halali kwao. Na mmehalalishiwa kuoa wanawake wenu wa Kiislamu na wanawake wema katika wale waliopewa kitabu kabla yenu.
swali lako.
Mwalimu, hii andiko ukisomea Waislamu wa leo waambie waoe wale waliopewa kitabu, wataoa kina nani?
Waliopewa kitabu ni akina nani?
Hii Qur'an nasema mmekubaliwa kuoa waliopewa kitabu. Sasa hii unasomea Waislamu na waambia mmekubaliwa, utawaambia waliopewa kitabu enda muoe ni akina nani?
Ndio mimi nakuuliza ni akina nani waliopewa kitabu?
Hii ni swali nimeuliza, unijibu mwalimu.
Kwa sababu mimi sijui ni nani.
Si ndio nimeuliza swali juu hii andiko ukisomea Waislamu wa leo hapo waambie mmekubaliwa, hata chakula cha waliopewa kitabu na Mungu mmekubaliwa hata saa hii ukipata kula. Sasa ndio nataka hao waliopewa kitabu wako saa hii.
Ndio mimi nauliza ni kina nani?
Mwalimu, mimi niliuliza swali nijibu. Sasa unataka utaniulize?
Sababu mimi sijui. Sijui ni nani.
Sawa,
Kwani waliopewa kitabu ni nani?
acha ikae basi.
Ampatie huyo. Unaona? Patie huyo kidogo mimi. 28:51 Qur'an. Wewe usije tu waliopewa kitabu ni nani? Haya, nikikwambia sisemi. Kwani hutaki kusema? Maana kuna kitu naficha na mimi pia sisemi. Mimi nimesikia waliopewa kitabu. Sasa nimeuliza waliopewa kitabu ni nani? Haijafafanua. Kwa hiyo mimi naachia hapo break. 28:51 Qur'an.
28:51 Qurani.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Na kwa yakini tuwafunuzia maneno ya nasaha ili wapate kukumbuka, lakini wapi wale tuliwapa kitabu kabla ya hii Qurani, baadhi yao wanaiamini Qurani, hii Qurani.
Ndio. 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 Hebu 28:51 rudia.
Na kwa yakini tuliwafunulizia maneno ya nasaha ili wapate kukumbuka, lakini wapi wale tuliwapa kitabu kabla ya hii Qurani,
Na kwa yakini. Ndio. Twende. Ndio. Wale tuliowapa kitabu kabla ya hiyo Qur'ani,
baadhi yao wanaiamini hii Qurani,
baadhi yao wanaamini hiyo Qur'ani,
na wanaposomewa hausema
na wanaposomewa husema ndio.
tunaiamini, bila shaka hii ni haki itokayo kwa Mola wetu.
Ehe. Subiri, unaona? Kwa hiyo sifa waliopewa kitabu kwanza wanaiamini Qur'ani. Unaona? Hao wanaiamini Qur'ani ndio Mungu anaowazungumzia. Nenda 3:113. Hao ndio Mungu anazungumzia. Wale ambao wanakubali Muhammad ni mtume, wale ambao wanakubali Qur'ani ni kitabu cha Mungu, ndio Mungu anazungumzia. Lakini wale waliopewa kitabu wanakataa Qur'ani, hao ni bala ingine. Waliopewa kitabu wanamkataa Muhammad, hao ni bala ingine. 3:113 Qur'ani.
Kwanza tukimaliza hii, tumalize hii kwanza naona.
Ndio. Hebu endelea.
Kwa yakini kabla ya haya tulikuwa wenye kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Kabla ya haya tulikuwa, unaona, tangu zamani walipewa kitabu, lakini hata kama wamepewa kitabu walikuwa wamejisalimisha. Shukrani shehe yangu. Unaona, walikuwa wamejisalimisha, bimaana walipewa kitabu lakini walikuwa Waislamu. Unaona, ndio maana wakiona Qur'ani wanaamini. Hao ambao kwamba walijisalimisha, walipewa kitabu na walikuwa ni Waislamu, hao ndio tunakubaliwa, tunaweza kuwaoa kutoka kwa wake zao, si wale ambao kwamba bala ingine. 3:113 Qur'an, aulize swali lake. Tuulize ni nani hao? Wao mimi sijui. Utani nikutajie. Mimi nazungumza tu waliopewa kitabu, naenda na vile Qur'an inavyoenda.
Aya 3:13 Qurani.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Waliopewa kitabu si wote sawa.
Waliopewa kitabu, unaona, si wote sawa, hawako sawa. Twende.
Katika hao waliopewa kitabu
Katika hao waliopewa kitabu, ndio.
wamo watu waliotengenea,
Unaona, katikati watu waliopewa kitabu kuna watu ambao wako waliotengenea, yani mambo yao iko sawa, wanasujudu, wanaamini Qur'ani, wanamwamini Muhammad, hao ndio ambao Qur'ani inaangazia.
wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku,
Kuisha hiyo tumemaliza. Patie hiyo mic.
Uliza swali lingine.
Mwalimu, ingekuwa waliopewa kitabu ni Waislamu pia.
Subiri kidogo, subiri.
Mwalimu,
Subiri. Sitaki tuzungumze. Mimi nilikuuliza waliopewa kitabu ni nani, haukusema. Sasa kwa sababu usemi, usijadili.
wacha tuitafute basi.
Leta swali lingine.
Wacha tuitafute. Mimi nasema kama waliopewa kitabu wangekuwa Waislamu, Qurani haingerudia iseme imekubaliwa kuoa wanawake Waislamu.
Haya, patia huyo. Patia huyo. Patia huyo. Wewe patia huyo hapa mic huyu. Wewe swali lako ilikuwa kwa kwingine. Nikakuuliza usemi. Sasa usianze ubishi. Ungekuja na hiyo swali tungeongea. Ndugu yangu habari gani? Ndugu yangu umeshika mic. Habari gani?
Mzuri sana bwana basi.
Ndio, unaitwa nani?
Walter.
Walter. Karibu sana katika meza ya maswali. Leo uko na swali gani bwana Walter?
Wacha niulize swali hapa.
Hebu uliza swali hapo. Nataka kuuliza swali hapo, uliza.
Sasa hapa inasema wao waliopewa kitabu
Ndio. Aha.
si wote sawa.
Sawa.
Sasa mwenye sio sawa, mwenye si wote sawa ni wakina nani?
Hapo
Si wote sawa ni wakina nani hawa sasa?
si wote sawa. Ni akina nani?
Imeandikwa hapa. Wao watu walipewa kitabu si wote sawa.
Aha. Ndio.
Mwenye wasio sawa ni wakina nani sasa?
Haya, soma hiyo.
Mwenye Qur'an imeandikwa.
Soma hiyo ya ijieleze chini. Hapo hapo tusiende kwingine.
Wao waliopewa kitabu si wote sawa.
Sio wote sawa, twende.
Katika hao
Katika hao angalia sasa, subiri. Sio wote. Kwa mfano hao Waislamu wote. Unaona? Mfano. Sasa inasema kwamba si wote sawa katika hao, bimaana kati miongoni mwao. Twende.
waliopewa kitabu wamo watu waliotengenea,
Unaona katikati yao iko watu waliotengenea.
wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku,
Ndio. Unaona, kwa hao waliopewa kitabu kuna wengine husoma aya za Mungu wakati wa usiku na pia wanasujudu.
na pia wanasujudu,
Yaani waliopewa kitabu kuna wale wanasoma maneno ya Mungu usiku na pia wanasujudu. Twende.
yaani wamesilimu.
Ndio. Yaani wamesilimu, bimaana waliopewa kitabu wanasoma Qur'ani, wanasujudu na wamesilimu. Unaona? Haya, mpe. Hiyo ndio maana yake.
Sasa swali yangu iko hapa chini eh?
Iko hapo chini. Na wewe usiruke kama mwenzako, unaanza rukia raha ya watu.
Sasa sisi ni watu wazima eh?
Yaani ni watu wazima hapo.
Sikia basi. Watu mwenye wanasoma hiyo kitabu za Mwenyezi Mungu usiku ni wakina nani sasa?
Waliopewa kitabu
Na wanasomanga yani usiku, sio mchana.
usiku angalia, hao wanaisoma wakati wa usiku ndio waliopewa kitabu.
Sasa ni wakina nani hao mwenye wanasomanga usiku?
Waliopewa kitabu.
Sasa ni wakina nani sasa?
Si hao walipewa kitabu.
Nataka jua hawa.
Wewe unataka niseme nani? Hapo umetaja nani? Unataka nitoe maneno mengine niwekelee hapo?
Sio kutaka, lakini kwa mfano kama tunajua mzuri, nyinyi pia mnawamanga mchana.
Ehe.
Sasa ya mwisho inakuanga saa ngine saa 2, alafu ngine inakuanga asubuhi na mapema.
Ehe. Asante. Subiri kidogo. Na wewe nyi wa Kristo hamwendangi kesha?
Kesha sio kila siku.
Unaona? Kumbe hata nyinyi mnaendanga usiku. Haya, swali lingine.
Bado sasa hiyo ndio mwenye nimesoma saa hii.
Ndio hapo hakuna swali.
Si ni swali.
Swali gani?
Inasema sasa hao watu wanasomanga hiyo kitabu usiku. Sasa nataka kujua ni wakina nani na bado pia wanasujudu hiyo usiku.
Ndugu yangu, unataka nikwambie nani?
Sio kutaka kwangu, si wewe ndio mwalimu sasa.
Pale subiri, subiri. Pale nasema subiri.
Mimi nakubaliana na kile mwenye atasema.
Subiri kidogo. Pale nasema waliopewa nini?
Kitabu ya Mwenyezi Mungu.
Subiri, ndio wanafanyaje?
Wanasoma hiyo kitabu usiku, pia wanasujudu usiku.
Alafu nini unaniuliza? Nini unauliza sasa?
Sasa hao watu ni wakina nani?
Si walipewa kitabu?
Nataka kujua.
Wewe najua amekwama. Wewe ashakwama. Uko na swali lingine?
Bado nakwama tu hapo.
Basi sasa wewe unavyoona ni kama ujielewe. Patie Yusufu. Alikuwa ametoroka amejirudisha mwenyewe. Habari gani?
Nzuri.
Haya, leta swali lako.
Swali langu ni Qur'ani 3:64.
Haya.
Aya 364 Qurani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu.
Sasa hapa naona kuna watu ambao wanaitwa, wanaambiwa ni walipewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Wayahudi na Manasara, na wanaitwa na wengine ambao wanaambiwa njooni kwenye neno lililo sawa baina yetu na sisi.
Aha. Aha. Sawa.
Sasa hapo kuna makundi matatu. Ningependa uniambie hawa Mayahudi walipewa kitabu cha Mungu kinaitwaje? Dini yao inaitwaje? Hawa Manasara walipewa kitabu cha Mungu kinaitwaje? Dini yao inaitwaje? Na hawa wanawaita wakuje kwa neno moja sawa ni watu gani hao?
Kwanza una maswali mengi na maswali yote umeuliza sijui jibu.
Haujui jibu.
Manake pale unasema kwamba hao waliopewa kitabu ambaye ni Manasara walipewa kitabu gani? Ushasikia?
Aha.
Sasa hao Manasara ndio mimi nitakujua kitabu gani, maana mimi sijui ni gani. Hebu patie hiyo kidogo nikuoneshe. Mimi sijui jibu. 10:94 Qur'ani. Mimi sijui hao Manasara walipewa kitabu gani, sijui. Mayahudi walipewa kitabu gani, sijui. Unaona? Na hao kundi watatu ni nani, sijui. 10:94 Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Na kama unayoshaka juu ya hayo
Unaona, kama unayo shaka juu ya jambo lote, mfano unasema kwamba hao Mayahudi wamepewa kitabu na Manasara wamepewa kitabu. Sasa tunaambiwa ukiwa na shaka juu ya jambo hilo, yani wamepewa kitabu, twende.
tulioteremshia, basi ulize wale waliosoma vitabu kabla yako.
Ndio. Unaona, tuwaulize waliosoma vitabu kabla yako, bimaana tuwaulizeni nyinyi. Sasa wao ndio tuambie Manasara walipewa kitabu gani, Mayahudi walipewa kitabu gani? Unaona, na walipewa kwa njia gani? Waliitwa hivi wakakusanyikiwa, wakaambiwa kitabu hiyo book chukueni, wakaishika. Na walikuwa nchi gani? Mwaka gani? Kwa mtume gani? Mpe.
Qur'ani 4:136.
Haya. Waislamu takbir. Unaona, hii ni maswali ya mitego tunazijua. Tunazijua. Twende. Mimi swali yangu iko pale pale. Mimi nilikwambia wazi sijui. Na Qur'ani kanipea ruhusa. Kama sijui nikuulize wewe. Swali yangu iko pale, nitairudia. Soma 436.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haya.
Enyi mlioamini, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake na vitabu alivyoviteremsha zamani, na mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho, basi bila shaka amepotea upotovu ulio mbali na haki.
Ehe. Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Haya.
Wanasema enyi mlioamini.
Ndio.
Watu tuambiwi ni watu gani hapa, kwa sababu kuna Wayahudi, Wakristo na kuna Waislamu.
Ehe. Haya. Sawa.
Allah anasema enyi mlioamini, semeni tumemwamini Mwenyezi Mungu na malaika zake na vitabu vyake.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Sasa kama mimi na assume, wacha ni assume wewe umeamini,
Sitaki hapa sio pahali ya kuassume. Hapa ni pahali uko na uhakika.
wacha niseme wewe umeamini, si kweli?
Mimi Muislamu.
Si umeamini?
Tatizo yako nini?
Sasa unaambiwa useme umeamini vitabu vyote vya Mungu.
Ndio.
Sasa wewe umeamini vitabu gani vya Mungu?
Ni vya Mungu.
Aha.
Patia huyo 3:2 Qur'an. Mimi sina shida, kwani na shida gani? 3:3 Qur'an. Hapa kuna wewe Abdrazak, Waislamu, fungeni mtoto mdomo na nini? Na gamu, aache kunisumbua. 3:2 Qur'an, anzia hapo kama ndiye Mungu awastiri Waislamu kule.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aya 3:3 twende.
Amekuteremshia kitabu kwa haki
Unaona, ameteremshia kitabu kwa haki.
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati na Injili zamani.
Ndio. Aliteremsha Taurati na Injili. Unaona, hiyo vitabu ambapo kwamba tuamini ya zamani ameitaja hapa ni Taurati na Injili zamani. Kwa hiyo imeteremsha Taurati na Injili zamani, na Waislamu tunaamini hiyo Taurati na tunaamini hiyo Injili, si hatuna shida. Patie.
Qur'ani pia unaamini?
Naamini.
Unaweza amini Qur'ani bila kuisoma?
Sasa huyo anaenda wapi?
Kuna mtu anaweza sema duniani mimi naamini Qur'ani, na huyo mtu hajawahi soma Qur'ani.
Subiri kidogo, subiri, subiri kidogo. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Huyu anatoroka swali. Anatoroka swali. Unaona? Mimi siendangi hivyo. Wewe ulikuja kurukia gari ya wenyewe, ukajifanya mjanja, ukaenda kwa 364, ukajifanya unajua sana kwamba waliopewa kitabu ni Mayahudi na Manasara. Ndio ilikuwa hoja yako. Unaona? Sasa kujenga hoja imekushinda. Kwa nini? Kwa sababu mimi naye nimekujengea swali. Hao Mayahudi unaosema walipewa kitabu, walipewa kitabu. Qur'ani imesema kwamba mimi nilikwambia sijui, na Qur'ani kanipea ruhusa kama sijui nikuulize. Sasa nikakuuliza swali, hao Manasara na Mayahudi walipewa vitabu nini?
Wewe ukasema unaamini vitabu waliopewa, na mimi nikakuuliza unaamini vitabu ambao Wakristo na Wayahudi wamepewa.
Asubiri. Subiri, haujasema hivyo na siendi, usiniwekee maneno.
Tumesoma aya.
Usianze ujanja na usianze kuweka vitu sijatamka. Unasikia? Nikasoma 10:94 kwamba kama hujui kitu wauliza waliopewa kitabu.
Aha.
Ushaona? Sasa subiri, Wayahudi na Wakristo, ambaye ni aya umetoa wewe.
Wayahudi na Wakristo na Wakristo. Aha. Na
Sasa nikakuuliza swali kwamba kama mlipewa kitabu, hiyo kitabu kwanza inaitwa nini? Mlipewa kwa njia gani? Mlipewa lini? Mlipewa vipi? Ilitoka mbinguni ikawaangukia Wakristo vipi? Mkaishika ama ilikuwa vipi?
Ukasoma Qur'ani kasema
Subiri, asubiri, ndio ilikuwa swali yangu. Wewe ukanipeleka kwingine, wakati tunaenda kule unaanza kunisafirisha. Siko kule, tuko hapo kwa Mayahudi na Manasara.
swali yako inajibiwa na hii Qur'ani.
Haya,
Qur'ani inasema amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha. Alifanya nini?
aliteremsha na Injili Mungu.
Taurati na nini? Nani aliteremsha? Aliteremsha kwa Wakristo.
Angalia huyu. Taurati iliteremsha kwa Kristo
Sasa aliteremsha kwa nani? Ndio nauliza mimi.
kwa Musa.
Kwa Musa.
Ala,
Sasa akisema anasema
subiri kidogo, subiri. Hiyo vitabu Mungu aliteremsha, angalia vitabu ambavyo naamini ni hivi, hiyo ulisoma 436.
aha.
Ni vitabu Mungu aliteremsha kwa Musa na kitabu aliteremsha kwa Yesu, ambaye ni Injili na ambaye ni Taurati. Sasa wewe kama Mkristo, wewe hujateremshiwa kitabu, wewe umepewa. Jina hiyo kitabu ni gani? Ndio tunangoja.
Sasa Qur'an nasema aliteremsha kitabu kwa watu ambao wanaitwa Wakristo na Wayahudi. Kumbe Qur'an haisemi ukweli.
Subiri. Hapo imesema aliteremsha.
Inasema hivyo.
Inasema ameteremsha.
Inasema hivi, sikiza. Inasema hivi, kumbe haisemi ukweli.
Hebu soma.
Qur'an inasema hivi. Hizi kwa najua kumbe Qur'ani wakati mwingine
Usiongee maneno mingi ambayo yako. Mimi niko pale pale.
inasema Mwenyezi Mungu hakuna aabudiwaye kwa haki isipokuwa yeye, mwenye uhai wa milele na mwendeshaji wa mambo yote.
Ehe. Ndio. Sawa. Ndio.
Amekuteremshia kitabu, maana yake Qur'ani, kwa haki kinachosadikisha.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Yaani Qur'ani inafanya nini?
Kinasadikisha vitabu vilivyokuwa zamani, Taurati aliyopewa Musa.
Kinasadikisha nini? Kitabu gani? Kwa hivyo
Subiri kidogo, usinifanye mifala. Linasadikisha Taurati aliyopewa Musa, Injili aliyopewa Yesu.
aha, ndio
Hii Waislamu tunakubali na tunaamini.
ndio
Iko Mwislamu anakataa? Hakuna. Hii tumemaliza. Swali la pili, ukasema wewe umepewa, sio umeteremshiwa.
na
Umepewa kitabu, umepewa kitabu. Swali langu likakuja, umepewa kitabu gani?
aha,
Jina yake, subiri kwanza nimalize. Jina yake nini? Ulipewa kwa njia gani? Siku gani? Mwaka gani? Na jina yake
Qur'an nasema hivi, Qur'ani 6:155, na hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha kwenu kilicho na baraka nyingi, basi kifuateni na muwe wacha Mungu ili mremewe. Msije siku ya kiyama mkasema hakika vitabu viliteremshwa juu ya makundi mawili ya kabla yetu, Myahudi na Mkristo.
Pale kuna Myahudi na Mikristo.
Sasa Myahudi na Nasara na Myahudi na Mnasara, nasi tulikuwa hatuna.
Iko hapo, iko hapo. Asubiri,
Iko hapo, iko, anaweza soma, anaweza kusomea.
hebu soma. Haya, Isome sasa. Sasa mkuje sasa nimpigilie msumari.
Atatoroka Qur'ani yake leo.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Haya, sasa ameingia vizuri. Aliteremshiwa nini? Myahudi kitabu, si ndio? Na ameteremshiwa nini? Myahudi kitabu. Sasa swali, utuambie uliteremshiwa vipi? Tunakuja Waislamu takbir. Waislamu, wallahi nimekuja hapa kuuliza mchango wa dawa. Kuna wale ambao kwamba wakuwa msitoke bado mahadhara haijaisha. Wallahi tumepata pesa ndogo hata haijafika 2000 na karibia 2000. Na nilikuwa nitahitaji kama 6,000. Kama kuna Muislamu nakufanyia pesa kwa 10 shilingi, wallahi Waislamu jitolelee. Ama uko na 500 Muislamu jitolelee. Na yule ambaye kwamba ametoa toa tena. Na Muislamu ambaye kwamba hujatoa Muislamu, wallahi toa kwa ajili ya dawa, sio kwa sababu yangu. Wallahi haijafika mahali hata haijafika mahesabu Muislamu. Kila Muislamu aliyehudhuria hapa, nione kila Muislamu. Kila Muislamu. Barakallahu fikum. Wallahi jitolee kwa li ajli la. Jitolee li ajli la. Yuko wapi? Muislamu, wallahi usirudi nyuma. Hapa tumepata hata haijafika 2000, sijui tutafanyaje leo. Leo Abdurrahman tabeba ampri, alikitonga na nguvu abebe hiyo. Waislamu insha Allah, niwaone. Shilingi 100 tu mpate Uislamu kama tatu, 100 100. Hata 100 100 tuko wengi. Pate Uislamu tatu at least atakuwa ametusukuma nani wa kwanza? Barakallahu fik. Shilingi 100 100 tu. 100 100. Yule amekuja saa hizi Muislamu, tulikuwa kidogo na mchango wa da'wa, lakini hali ikakuwa ndio taban. Barakallahu fik. Fazadakallahu rizqa taqwa. Ndugu yangu amenielewa, akasema atasimamia wawili namna ninavyotoa kwa ajili ya kumnusuru Allah, Allah vile vile amnusuru fi dunia al-akhirah. Na mzee wangu barakallahu fik. Fazadakallahu rizqa taqwa. Naye vile vile akasema kwamba anasikia baba anataka kunusuru, atakunusuru Mwenyezi Mungu naye vile vile amnusuru fi dunia al-akhirah. Na vile vile kijana barakallahu fik, fazadakallahu rizqa taqwa, vile vile amesema kwamba kwa mali yake atamnusuru Allah namna anavyomnusuru Mwenyezi Mungu, basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe fi dunia al-akhirah. Nipate Uislamu wa tatu. Yuko wapi Muislamu wa nne? Muislamu wa nne na Muislamu wa tano. Barakallahu. Kama umekuja sasa tulikuwa na mchango wa da'wa na mambo ni taabani Waislamu. Alafu Waislamu tusonge hivi kidogo, tumeingia ndani sana. Tumeingia ndani sana. Haya, nimepata Muislamu wa nne, barakallahu fik, zadakallahu rizqa. Namna unavyojitolea kwa ajili ya kumnusuru Allah, Allah vile vile kunusuru fi dunia al-akhirah. Yuko wapi Muislamu wa tano? Muislamu wa tano. Bogol shilingi basi. Bogol shilingi Muislamu. Shilingi 100 tu. 100. Najua tarehe imesonga, lakini tujikaze tu hivyo hivyo Muislamu. Hii si yangu, ile ya da'wa. Ama nipate Muislamu atakufanyia pesa kutumia shilingi 500. Yuko. Takufanyia dua. Barakallahu fik ndugu yangu. Na vile vile nimekuona kusema kwamba ile kwa ile riziki ambayo Allah amekupa, na vile vile ukatoa kwa ajili ya kunusuru dini ya Allah, namna unavyonusuru Mwenyezi Mungu akunusuru fi dunia al-akhirah. Yuko Muislamu wa sita na wa saba. Muislamu wa saba yuko wapi? Shilingi 100 tu. Muislamu wa sita. Yuko wapi Muislamu wa sita? Shilingi 100 tu, hata nipate 10 basi. Barakallahu fik ndugu yangu. Wallahi unavyotoa unajitolea kwa ajili ya kumnusuru Allah, Allah vile vile akunusuru fi dunia al-akhirah. Barakallahu fik. Wazadakallahu rizqa taqwa. Haya, nipate Muislamu wa saba. Nipate Waislamu ngapi? Nipate Waislamu ngapi? Muislamu wa saba, 8, 9, Waislamu 4 na moja nipe 50. Barakallahu fik, nimekuona ndugu yangu. Wallahi namna ulivyotoa kwa ajili ya kumnusuru Allah, Allah vile vile akunusuru fi dunia al-akhirah. Wewe umesimamia wawili, nimebakisha wawili shilingi 100 100 Waislamu. Nimebakisha wawili kwanza. Hata tukifika hapo si mbaya, tunaona vile tutajipanga. Nipate shilingi 100 100, moja tu 100 100 na mwingine 50. 100 100 mwingine 50. Nirudi kwa Yusufu hapa tuteremshiwe kitabu. Alafu tu yuko wapi? Muislamu, mpate Waislamu wawili 100 100. Nimekuona. Barakallahu fik wa zadakallahu rizqa taqwa. Nimepata hiyo 50, nimebakisha 100 100. 100 100 wawili tu Waislamu. Alafu Sheikh Nduma, chukua ile peba tuone kama utapata kabla tukuongezea. 100 100 Waislamu wawili tu. Turudi kwa maswali. Yuko wapi Muislamu? Nataka wawili tu kwanza, 100 100 tufunge hii chapter. Wawili tu. Yuko wapi? Hiyo ni ya credit, sio ya pesa mingi hiyo. Wallahi ni ile tunakulanga barisi na tunasahau. Yuko wapi? Waislamu wawili tu 100 100 haraka haraka Waislamu. Nataka wawili. Ha? Mmoja 100 mwingine 100 ama 50 50. Ama mmoja 200. Waislamu tufanyeni tuwe pesa Waislamu wallahi. Nataka Waislamu wawili, barakallahu. Tuwezi kosa. Semeni inshallah. Kwani hapa tutakuwa wawili tu. Kama kuna mtu ako na shilingi yake 20, 10 ngapi mweke pale, alafu kitambo ningoje Waislamu wawili. Haya, hebu soma hiyo haraka haraka, soma hiyo haraka haraka. Leo nataka nipeleke Yusufu shuleni. Soma haraka haraka, twende.
Bismillahir Rahmanir Rahim. And this is a blessed book, the Quran, which I have sent down.
Ndio, sawa, ndio, ehe, ndio,
So follow it and fear Allah. Who do not disobey His orders, that you may receive mercy.
twende,
156.
ndio, ehe, he, he,
Lest you pagan Arabs should say, the book was sent down only to the two sects before us, the Jews and the Christians, and for our part, we are in fact unaware of what they studied.
ehe, ehe, ndio, he, haya,
Or lest you pagan Arabs should say, if only the book had been sent down to us, we will surely have been better guided than they, Jews and the Christians.
ndio, he, he, ehe, ndio, ehe, ehe. Anisomee Kiswahili, sielewi Kizungu.
Sasa Qur'an nasema, ngoja nifasirie.
Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri. Soma Kiswahili. 655 aliwekelea pale Wayahudi na Wakristo. Hebu soma twende.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio,
Na hii Qur'ani ni kitabu kilichoteremshwa kwenu kilicho na baraka nyingi, basi kifuateni na muwe wacha Mungu ili
ndio, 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 ndio. Twende, twende.
mrehemiwe. Msije siku ya Kiyama mkasema, hakika viliteremshwa juu ya makundi mawili kabla yetu, Mayahudi na Manasara, nasi tulikuwa hatuna habari ya yale walikuwa wakiyasoma.
Nini vitabu? Ndio. Ehe, aya mpe, aya mpe. Au ndio, ndio, ndio.
Au mkasema, lau tungeliteremshiwa kitabu, bila shaka tungelikuwa waongofu zaidi kuliko wao.
Aya mpe. Maana yake
Sasa hapa tunaambiwa kwamba kitabu kimeteremshwa kwa makundi.
haijasema hivyo. Mpatie rudia.
Umeteremshiwa Qur'ani.
Rudia, rudia.
Sasa si ndio ile sema, msije mkasema hakika vitabu,
Nani wasiseme? Subiri, twende hapo ndio point. Nani waseme?
msije, hawa ni makafiri wa Arabu, pagan Arabs, wameletewa kitabu kinaitwa Qur'ani, wasije wakasema vitabu viteremshwa kwa Wakristo na Wayahudi peke yake.
Wasemaje? Nani waseme? Subiri, twende polepole.
Hata imepewa pagan Arabs.
Nani wanasema maneno hayo?
Pagan Arabs wasije wakasema kitabu kimepewa Wakristo na Wayahudi, na pagan Arabs hawana kitabu.
Ndio wanasema. Asante, asante, asante.
Sasa wamepewa Qur'ani.
Subiri. Kwa hiyo wanaozungumza ni makafiri, kwamba wanasema vitabu vimeteremshwa. Hiyo ni kutoelewa kwao. Mimi nataka pahali Mungu amesema aliwateremshia.
Sasa Qur'ani ni maneno ya mapagans.
Wanaletea kauli ya makafiri. Angalia huyo, patia huyo, patia huyo, rudia.
Hii pagan ndio anasema Qur'ani sio ya Allah.
Hakuna, rudia. Wewe namna gani unatajifanya mjanja? Haikusema kwamba Mungu ameteremsha. Makafiri wanasema chochote. Makafiri walimtukana Mtume mchawi, mwenda wazimu, unaona kila kitu wanasema. Hao ndio wanasema kwamba wameteremshiwa. Hakuna mahali Mungu anasema. Na wakisema kwamba wameteremshiwa ni kwa sababu hawajui kama nyinyi hamjateremshiwa. Wewe mimi nakuomba evidence, unanitolea kauli ambayo makafiri walizungumza. Rudia, wacha ujanja. Wewe tutolee wapi? Usifunge, rudia.
Msije siku ya Kiyama
Unaona, msije siku ya kiyama mkasema hakika vitabu nini.
hakika vitabu viliteremshwa juu ya makundi mawili ya kabla yetu.
Umeona, hao ni makafiri wanazungumza. Hakuna mahali Mungu ameteremsha kitabu kwa Mayahudi ama Wakristo. Maneno unayozungumza ni kauli ya makafiri. Patia huyo 3:48 kura.
Sasa mwalimu, unanifundisha jambo mpya hapa. Maneno haya mimi nayasoma kwa Qur'ani. Msije siku ya kiyama mkasema hakika vitabu viliteremshwa juu ya makundi mawili ya kabla yetu, Mayahudi na nasi tulikuwa hatuna habari ya yale waliokuwa wakiyasoma.
Nani wanasema? Subiri. Nani
Wewe unanifundisha kwamba maneno haya sio ya Allah, kumbe maneno haya ni ya makafiri.
wanasema? Angalia huyo. Patia huyo.
Si ndio unaniambia?
Patia huyo.
Si wewe ndio unasema hapo maneno haya ya
Patia huyo. Patia huyo. Unajua, usijifanye mjanja. Nimekwambia hivi, maneno Mungu katika Qur'ani amenukulu, hata mdudu akizungumza ananukulu, anaweka yale maneno, ni kauli ambayo makafiri walizungumza. Wewe sasa usianze kukoroga. Wewe tuache kujadili, wewe tutolee pale Wakristo wameteremshiwa kitabu, sio kauli ya makafiri.
mwalimu, anza kusoma kuanzia 155. Inasema, na hii Qur'ani kitabu tulichokiteremsha. Naamini hapo ni Allah anasema kwenu, Allah anasema, na hii Qur'ani ni kitabu kilichokuteremsha kwenu kilicho na baraka nyingi, basi kifuateni na muwe wacha Mungu ili mrehemewe.
Haya, kwa hiyo
Msije siku ya kiyama mkasema. Nani anasema?
Mungu anawaambia
Si ni Mungu. Anasema ni msije siku ya kiyama mkasema hakika vitabu viliteremshwa kwa juu ya makundi mawili yatangulia.
nani wakasema?
Nani anasema?
Subiri, nani anasema kwa we patie
Allah ndiye anasema.
Ni yeye.
huyo
Sasa huyu ni
patie pale. Kuna wazungumzaji wawili. Yusufu, fanya hivi, ndio hiyo adhana. Wewe makosa si ya kwako, bibi yako yenyewe imenukulu jini akizungumza. Kwa hiyo sina tatizo gani? Hiyo si kauli ya Mungu, kumbe ni kauli ya Mungu kwamba Wakristo wameteremshiwa kitabu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nani anasikia?
Allah ndiye anazungumza kweli.
Allah ndiye anasema. Wewe anasema ni kafiri wanasema.
Allah ndiye anasema msije mkasema. Haya, kina nani wasije wakasema? Wewe unaelewa Kiswahili?
Makafiri ndio nani? Nani anasema msije mkasema?
Kiswahili naelewa, wewe ni Mkenya.
Nani anasema? Nani anasema msije mkasema?
Allah ndiye anazungumza, anasema msije mkasema. Kina nani wasije wakasema?
Kwa hivyo ni Allah, si makafiri. Wakasema vitabu wasije wakasema nini?
Kina nani wasije wakasema?
Wakasema nini? Wakasemaje?
Hiyo kwenye uko nyuma.
Wakasema vitabu iteremshwe.
Kina nani wasije wakasema?
Huyu anaongea hapo ni Allah.
Msije mkasema. Kina nani wasije wakasema? Anaonya watu wasije wakajuta. Akina nani anaonya?
Makafiri. Makafiri wamepewa nini? Qur'ani. Wasije wakasema makafiri Tumekuteremshia kitabu kwa haki kinachoongoza nini?
Makafiri wamepewa nini?
Kwa uongofu. Ameteremshia nani? Makafiri. Msije mkasema makafiri.
Msije mkasema kina nani?
Msije mkasema vitabu ilikuwa makafiri ndio waliteremshiwa Qur'ani.
Kina nani?
Wasiseme vitabu ilipewa makundi ya
Msije
We Yusufu,
kwanza.
mkasema nini?
imeeleweka bwana.
Nani?
Huyo ni Allah anaongea bwana, si kafiri.
Makafiri wamepewa Qur'ani.
Hakuna wewe usiongee.
Wasije wakasema.